Majina anaitwa Fadhili Kisunga almaarufu ya Kisunga. Ya, ni mchezaji wa Fountain Gate Football Club. Kwa nafasi yangu kama golikipa nampa mchango mkubwa mwalimu kwenye sekta ya mashambulizi. Ni golikipa ambaye nafanya sana mashambulizi, ambaye nacheza sana chini. Mimi nimezaliwa Morogoro mjini. Nimekulia pale Morogoro mjini. Maisha yangu mengi kwa ujumla nimeyafanyia Morogoro mjini. Japo kwa kipindi kichache kama miaka 3 nyuma hapa nilitoka Morogoro mjini nikarudi Dodoma kutokana na nilionekana kwenye kituo cha Fountain Gate Morogoro, kwa kanileta Dodoma, kwa nikakaa pale kama miaka 3 4 pale kituoni. Shule ya msingi nimesomea Morogoro mjini. Kwa shule moja pale nimesomea Morogoro mjini, sekondari napo pia nimesomea Morogoro mjini. Kipaji changu cha mpira mzazi wangu wa kiume baba yangu ndo amegundua kipaji hicho. Baada ya kuniona tu nikiwa nacheza cheza mtaani nini, akaniambia mwanangu una kitu. Kwa hiyo inabidi ukimaliza shule nini hivi tuweze ukafanya kitu. Kwa hiyo mzee wangu ndo alikuwa ananishikilia sana kwenye sekta ya mpira. Yeye ndo amenifanya mimi niwe hapa mpaka sasa hivi. Mwanzoni kabla ya kuwa kwenye nafasi hii nilikopo sasa hivi nilikuwa nacheza kama winga. Nimehudumu kwa muda fulani katika winga, nikahudumu kwenye midfield kidogo, alafu baadaye ndo nikarudi kwenye nafasi hii ambayo nilikopo sasa. Kabla sijaja Fountain Gate kuna kituo kimoja cha kanisa nilikuwa nacheza kinaitwa St Mary's Morogoro pale. Nilikuwa kuna yani kituo hicho ndo nilikuwa nacheza. Kwa hiyo Fountain Gate wameniona kuna mashindano fulani hivi tulikuwa tunacheza, ilikuwa siku hiyo finali. Kwa Fountain Gate walikuwa na mechi ya ligi daraja la pili Jamhuri Morogoro pale. Kwa hiyo wakapitia kwenye finali, sababu finali kwa asubuhi, wakapitia kama wageni rasmi. Yeah. Kwa hiyo mimi ndo Fountain Gate wameniona pale kuna yale mashindano, baadaye mashindano kuisha wakaniona pale, wakanipa nafasi ya kuja Dodoma kufanya kama trial. Kwa mara kwanza utofauti nimeukuta kwa sababu mimi nilikuwa nimetokea mtaani, unajua tunacheza mpira kimtaani mtaani. Kwa hiyo pale nimefika pale sehemu kuna kituo ambapo kuna misingi kabisa ya mpira. Kwa hiyo lazima nilikuwa nimeona utofauti sababu pale kuna misingi ambayo inafuatwa kabisa kisheria na misingi ya mpira. Kwa hiyo iliniwia ugumu kidogo kuingia moja kwa moja na kuyazoea mazingira ya pale. Msimu huu tumekuwa na walimu wawili. Nikianza kuwazungumzia mmoja mmoja, kwa mwalimu wa kwanza ni mwalimu mzuri, sio mwalimu mbaya. Ni mwalimu mzuri ambaye anaamini katika kipaji, anaamini katika vipaji. Mimi namshukuru kwa sababu kufanya naye kazi. Mwalimu ambaye ameniongeza kitu, ameniongeza kitu kutoka kwake. Huyu wa pili tupo naye tunafanya naye kazi. Naye ni mwalimu mzuri, naye anaamini katika talent. Sababu ujio wake yeye umenifanya mimi nimecheza mechi. Kutokana na mwalimu wa kwanza sikupata mechi, lakini ujio wake yeye mwalimu huyu wa sasa nimepata mechi. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri ambaye anaamini katika talent, anaamini katika kipaji zaidi. Ni changamoto ndogo ndogo ambazo zimesababisha mpaka tumefikia hapa, sababu tulianza vizuri kweli, katikati hapa tukakutana na changamoto ndogo ndogo ambazo ndio zimetusogeza, sio changamoto kubwa. Ni changamoto tu ndogo ndogo za kibinadamu nini ndio tumefanya tuwe hapa. Matarajio yangu ni kuwa golikipa bora na nifike zaidi, nifike mbali zaidi. Ya, nifike mbali zaidi, level ya national team, hata level ya nje kabisa nchi. Malengo yangu haya. Kwenye ligi yetu hii ya Tanzania, golikipa wa kwanza ambaye mimi nilikuwa nafuata nyendo zake alikuwa ni Aishi Manula. Ya, nilikuwa nafuata kazi yake, nilikuwa napenda sana kazi yake anayoifanya na uchezaji wake, jinsi anavyoitumikia timu yake akiwa uwanjani, mchezaji ambaye ananivutia sana. Ya, kutokana na ligi yetu inaingia na wachezaji wageni wageni. Sasa hivi yupo golikipa wa Yanga huyu Djigui Diarra. Ni golikipa ambaye namfuata sana kwa sababu yeye ni modern golikipa ambaye anacheza, anashambulia. Ya. Kwa majina anaitwa Fadhili Kisunga, almaarufu Air Kisunga, mchezaji wa Fountain Gate FC. Kwa burudani ya ligi ya Championship, fuatilia TV3 ndani ya Star Times.